Ya Singida wameamua kuchezesha kipindi kikosi cha pili na Yanga mwaka juzi, sio mwaka jana. Mpaka na kwa analalamika. Yanga akala sio akashinda sio goli 5 sio 4. Lakini wakikutana na Simba wanang'ata meno kweli kweli. Oh, mechi ya kesho kutwa sisi tutashinda tu kwa sababu tuna aura. Kesho kutwa tuna aura na kesho kutwa tutashinda kwa sababu tuna Innocent.
Mtashinda kwa sababu
Kwa sababu anazungukaga hivi.
Loemba.
Bwana, unajua kuna kitu kakizungusha juzi tena. Mechi ya Yanga alimzungusha yule bwana akamshikilia shati yule anaitwa Kamaro eh?
Damaro.
Ehe. Juzi bwana hii mechi na hawa vijana tena alizungusha tena yule jamaa. Nikagundua kumbe Jerutu kwa hapa magari ilikuwa sawa. Yule kijana achana naye bwana. Innocent. Achana hiyo habari hapo.
Na wachezaji bora.
Unajua ana dash kama anaenda hivi, alafu anarudi tena kwenye mstari ukiwa tayari haupo. Basi yule Kamara akashikilia jezi bwana.
Damaro.
Yule Innocent ni habari nyingine. Yaani katika wachezaji ambao nimeona kwa kipindi hichi kwa Afrika Mashariki ni mchezaji ambaye anajua yani mpira anauchezea anavyotaka yeye. Simeelewa? Yanga siku ile waliomba, unajua siku ile Diarra alifanya hivi. Kama unakumbuka. Kama inawezekana nifanyie sabu, nifanyie sabu. Akaambia endelea, hakuna mtu mwingine kufanyia sabu.
Nani sasa?
Walioomba sabu siku ile ni hawa. Acha yule jivunja. Job alijivunja. Aliomba sabu, Koplo aliomba sabu. Akaambia endelea. Shabalala ule upande wa Shabalala ule wa kule ule. Umeona shughuli yake? Unajua kuna saa alichukua nyasi zile, nyasi aling'ata nyasi chini. Au wa huru rafiki yangu achana. Huyu anaitwa Guye, huyo anamuita Guye si Ibase nani sio anamuita huyo bwana huyo. Kama anateleza. Ah, hii Simba mwaka huu sijui. Sasa kuna kitu nataka kusahau. Kuna beki ambaye mara ya mwisho kumpata Simba ilikuwa ni George Masatu Magere.
Ndio. Boka.
Nakumbuka miaka hiyo. Simba wamekuja kumpata kwa mara nyingine tena, huyo anaitwa Rushan.
Hello.
Ya. Mimi sijai kuona hiyo. Yaani Okello anakimbia na mpira anaenda kufunga goli. Ah, kama unapokea simu pokea sana.
Ah, tuendelee, tuendelee.
Ah, mimi hii swali na kwa lazima kwa sababu nataka ni swali la msingi hilo nakwambia. Okello anakimbia anaenda kufunga goli Okello. Simeelewa? Rushan kaachwa kama hatua 4.
Hiyo namalizia mahojiano.
Ah, hii sema mama mjanielewa vizuri.
Mchungaji, ni kama Simba hivi nakupagawisha yani.
Bado hujanielewa vizuri. Rushan kaachwa hatua kama 4 na Okello. Okello anaenda kufunga goli. Bwana unanipata ndugu yangu? Alichofanya Rushan, alidive mara ya kwanza akiwa hewani, mara ya pili alafu ule mpira akautoa kwa kichwa. Ah, bado hujanisoma bwana.
Hapa na mbona kumkaba Okello.
Okello anakimbia na mpira anaenda kufunga goli. Alichofanya Rushan, alidump mara ya kwanza, mara ya pili akakuta ule mpira akaenda akautoa kwa kona. Sijawahi kuona kaka. Bwana lazima ufungwe. Rushan. Kwa hiyo Jeruti juzi kumpa gari. Kwa sababu nasikia na kwenye mpango yumo wa kupewa gari Rushan. Na kupewa mkataba juzi ilikuwa ni sawa. Na mchezaji mkubwa akipewa mkataba sio miaka 3 au mingapi, ni mwaka huu.
Kwa ndio inadhihirisha ukubwa wa mchezaji mmoja.
Ya mwaka mmoja. Anachukua miaka 3 ana uhakika kwa mbele aendako. Yule anajua anachofanya. Kwa mwaka huu napiga mwaka huu, mwaka kesho mwenyewe utaingia kingi mwenyewe. Kwa kazi ya Rushan, mchezaji mkubwa aingie mkataba mrefu kaka. Sio miaka 5. Huyo ana uhakika kwa mbele kukoje. Yeye ana uhakika na kazi yake. Ndio anamwambia nipeni mwaka huu, mwaka mmoja tu unamtosha.
Mwaka mmoja.
Hiyo Rushan. Na Watanzania mchezaji mmoja baada ya mwingine. Nimetoka kwa nani? Nimetoka kwa Innocent. Sasa hivi nimeenda kwa nani?
Barosha.
Kipa wa Simba.
Tanje Kasali au?
Ya national team ya Niger. Ya. Yanga wamefika mara mbili.
Yanga wapi?
Wamefika mara mbili. Kwenye goli lake wamefika mara ngapi? Mara mbili. Acha hiyo waliosema offside ya nani ya Dube, ya Dube. Hiyo sio offside ujue. Ujue kamati ya masaa 72 wao walichofanya ni kama kubalansisha tu. Shughuli ilikuwa huyu lazima ni huko alikuwa mkavu kukata ile goli. Yule ndio atakuwa na roho ngumu ujue. Ile kwamba sio goli. Wewe unaona kabisa bonge la goli hapa sio goli. Ah, hii aibu. Refa akaja akamuuliza bwana, wewe unasemeje? Wewe unaona vipi? Anasema naona kama goli, lakini mimi mwanzo nishasema sasa itakuwa aibu. Niseme ni goli sasa hivi mwanzo sema sio goli itakuwa utata. Maana yake lile ilikuwa ni goli dhahiri. Ndio maana masaa 72 wamekwambiaje? Yule referee lazima ni yule haruhusiwi kuchezesha ndani ya miezi 6. Haruhusiwi kuchezesha ndani ya miezi mingapi? Miezi 6 haruhusiwi kuchezesha pambano lolote. Maana akakata goli nini? Hapo angalia Simba ilivyokuwa timu ya mpira. Wala hajaenda TFF, hajaenda bodi ya ligi, hajalalamika kokote. Maana yake Simba ni timu ya nini? Timu ya mpira. Hiyo ndio tofauti. Kuna timu ziko hizi. Kuna timu ya mpira alafu kuna timu ya malalamiko. Na Yanga siku zote kwa anakosa ubingwa anaanza malalamiko. Mapema Yanga mimi sinawajua.
Hii ndo dalili ya Yanga kukosa.
Tayari ubingwa wa bebi.
Ah, usituambie mchungaji basi.
Mbona hesabu ndogo tu.
Mtu usipige mimi na wewe ndugu yangu.
Simba na Yanga bombani za nani?
Pemba.
Pemba. Simba Yanga anakufa 3. Yanga na Azam, Yanga anakufa. Simba bingwa. Basi Mahesabu mafupi tu.
Hayo mahesabu yapoje? Yapoje?
Simba na Yanga.
Ili Simba kuwa bingwa?
Simba na Yanga. Bombani wapi?
Pemba.
Pemba. Yanga anakufa tatu. Simeelewa? Yanga na Azam, Yanga anakufa, Simba bingwa. Wala hesabu hazitaki sio maelezo mengi, sio hitaji su uende wapi, sio ndio mahesabu nayokuambia mimi. Na utakuja kuniambia na kitu nikisema mimi kinakuwa kweli.
Vipi kama mkipata sare huko mnakoenda kanda ya Ziwa?
Bado hujanisema, hujanielewa.
Nishakuelewa tayari.
Hii niliyokuelezea ndio ubingwa wa Simba. Sasa Yanga waga na macho. Yanga wanajua. Sasa tufanyeje? Tuanze kulalamika mapema ili marefari waweze kutubeba. Sasa niambie, goli walilofungwa la halali Simba, alafu Simba asiende kulalamika, Yanga anaenda kulalamika. Wewe ni maajabu hayo. Yaani yeye anaenda kulalamika eti sisi tunaonewa. Badala ya Simba aende kulalamika goli letu lilikuwa zuri, tumefunga goli letu tumeonewa na linesman. Simba wala halalamiki. Simba ni timu ya mpira, sio timu ya malalamiko. Simba amekufungwa goli na Tambwe la mkono. Simba akasema ewala. Simba wala hana tabu. Kwenye goli tano kuna magoli mawili kwa ya offside. Simba kulalamika wala kwenda kokote. Maana ni timu kubwa, ni timu ya mpira. Timu ya mpira ilalamikaji. Yanga wao malalamiko. Na ingekuwa Yanga wamepata ile goli, alafu yule referee yule lazima akawanyonga, wewe ligi isingechezwa.
Mchungaji, umepiga hesabu hapo, lakini mna mechi ngumu zile ya Singida. Unajua kwamba mnapata matokeo.
Kaka, Singida watacheleweshea tu kufa tu, watafariki. Yaani watachelewesha tu muda wa kifo, lakini kifo kiko pale pale. Mimi nakueleza Simba hii kaka, hata ukipoe Simba utashinda kupanga rafiki yangu. Simba inavyotisha safari. Alafu imefikia hatua sasa hivi Chama hapewi majukumu mengi, yeye anapewa majukumu yale ya mwisho. Kazi iko kwa huyu bwana huyu Innocent anapozungusha pale katikati. Sasa shughuli si mimi nashindwa kuelewa. Sasa ina maana hao mabwana wanao Simba walipoamua kufanya hivi, ina maana ubingwa wanautaka mapema, sio wanataka kitu gani?
Wamefanya nini Simba?
Kasi ya winga huku na huku. Huyu anapopiga, huyo gari anapokimbia na Innocent wanapokimbia na hapa katikati ujio wa Chama na Oura pale katikati.
Wewe na
Waulize Yanga, nenda kwa mabeki wa Yanga leo kaulize, watakwambia ule mziki achana nao.
Kwa mziki mnaenda kuhamishia kesho dhidi ya Singida.
Game ya Singida. Na mechi ya Singida sisi hiyo mechi wanachelewesha kifo tu, lakini lazima wafungwe. Hiyo haina jinsi. Mimi nishakwambia Simba bingwa mwaka huu. Yaani bingwa mwaka huu ni Simba Sports Club.
Unasema maneno hayo.
Weka kama ninavyokuambia.
Usije ukaja kubadilika baadaye.
Mimi nakwambia kweli. Mechi hii, hata mechi ya Yanga mimi nilikwambiaje hapa? Hapa hapa nilizungumza. Kama unakumbuka nisemeje? Mechi Simba anashinda au sare? Na tulishinda. Jamaa kama kutunyonga tena mkavu kama mkavu kabisa, sio goli. Bwana anauliza vipi, anasema sio goli. Ile goli mpaka leo linaniuma. Ile goli katika vitu vinaniuma, ile goli linaniuma sana. Goli halali walikataa rafiki yangu, goli zuri kabisa.
Yanga wamehoji bodi ya ligi wametumia kigezo gani kusema goli ni halali?
Na Yanga eti nao wamegeuka, Yanga nao watu ajabu. Eti wanasema yule lazima akataje ile goli zuri eti. Yanga nao wameweza kusema haya maneno.
Wameanza kusema.
Usema maneno kwa sababu ujue wewe hujanielewa. Yanga anataka halalishe na ile ya Dube ionekane nayo ilikuwa sawa. Anataka halalishe na ile ya Dube, lakini ya Dube ukiangalia ni offside kabisa dhahiri. Ya offside inakuwa vile. Mwalimu anafunga goli zuri unasema ni offside. Kwa jinsi alivyochukua ule mpira, unajua ule mpira ulikuwa kama ulipigwa kama cross ule. Umeona? Sasa yule wakati yule kama anavyohangaika Diarra. Unajua Diarra siku ile kuwa man of the match alistahili. Kwa sababu mpaka half time ilikuwa Diarra ale goli 4. Kwa michomo ambayo ametoa. Kwa hiyo alistahili kabisa siku ile kuwa man of the match ile mechi.
Selemani Mwalimu amefungiwa. Ndio striker ambaye mlikuwa mnamtegemea. Jonathan Sowah hajasafiri na timu.
Alafu hii Simba bwana anahitaji sana striker. Mfumo wa mwalimu. Hata striker sipokuwepo.
Ana haja.
Hata hamna haja. Tumeona juzi kina Chama anafunga ma striker. Ni mfumo tu, yani ukiseti mfumo wako, striker hata mabeki wanafunga. Ni mfumo wako wewe mwenyewe utakavyo useti. Yale mambo ya zamani tu lazima una mshambuliaji, ni mambo yapitwa na wakati.
Kwa Mwalimu kufungiwa si pigo kwa Simba.
Wala Simba kujivua na hazina wachezaji hata usipokuwepo. Hata usipokuwepo huyu mwalimu, Simba anapata ushindi. Kwa sababu ni mfumo wa mwalimu ambao yeye mwalimu anaye na mfumo gani? Mfumo wa Simba ni kwamba mawinga ndo wanacheza sana na mpira katikati ukidondoka pale mtu yote anafunga. Nyinyi mnaelewa mpaka hapo? Ndio Simba. Ndio maana Innocent anaamua anavyotaka yeye. Bwana yule bwana anankosha sana yule. Innocent ananipa raha sana. Na Jeruti kitendo cha kumpa gari. Kumbuka Jeruti unajua katika mkataba unajua kutoa magari ulikuwa haupo juu. Hii kaamua yeye kwa mapenzi yake yeye. Na akasema Jeruti sasa hivi naye atatoa magari, hata mimi mchungaji nitapewa gari. Habari hizo zimesambaa.
Hadi mashabiki.
Mashabiki watapewa sababu kwa kuanzia nitaanza na mchungaji wa Simba kupewa gari.
Kwa tutarajie.
Yeye kaamua sasa hivi hata mambo ambayo kwenye mkataba anatoa. Bado gari sasa wachezaji yuko kwenye maji inakuja.
Anaanza na nani?
Mchungaji wa Simba. Kwani hizo habari mjazipata? Sambazani habari ndio hizo. Mtu wa kwanza kupewa shabiki kupewa gari na Jeruti ni mchungaji wa Simba.
Wengi
Bwana, mbona hii eneo mtaka kulisimamia sana hili? Au unataka kupewa gari ndugu yangu?
Ni jambo zuri.
Shabiki wa kwanza kupewa gari na Jeruti ni mchungaji wa Simba.
Shabiki wa kwanza kupewa gari na Jeruti ni mchungaji, haikuwa kwenye mkataba. Hata wale wachezaji wale kupewa magari haikuwa kwenye nini? Kwenye mkataba. Gari ya wachezaji inaitwa nini? Liza, inaitwa nini?
Eliza.
Liza, iko kwenye maji inakuja. Simba wana balaa mwaka huu.
Eh?
Mwaka huu Simba wana balaa.
Mmepania kwa kweli.
Yaani Simba tumepania vibaya sana. Sasa mechi hiyo ya Pemba sasa hiyo, Gombani, Simba na Yanga. Utaona huruma. Tena Yanga anaweza kwambia hawaendi, mimi nakwambia. Kwa sababu ishachungulia eh?
Kwa nini Gombani?
Hii mechi hii hapo tumefungiwa. Uwanja umefungiwa, uwanja umefungiwa.
Sasa peleke Pemba pale Samuel. Samuel
Samua tupeleke, tunapeleka Gombani, Pemba.
Kama mpo serious sana huu msimu.
Samuel pale wataweza kutoboa.
Wewe unaona mziki waliopigwa na nini hapo Unguja. Kwanza huo mziki uliofungwa Unguja, nasikia Baka anauliza mwenzake hii Simba ile ile au nyingine, anaambia ndio hii hii sasa hivi. Kwa sababu pale kuna kuagizana unajua. Bwana kamkabe nani? Kamkabe huyu Aura. Kaambia Aura kwa spidi anaenda nayo, mimi hapa nihamie upande huku kuna unafuu. Kwa Innocent.
Kwa Libasi au?
Sasa kasema Libasi naye mwana anaingia ndani bwana. Jobu mkabe huyo, jamaa anaingia huyo hapo yuko hapa. Simba hii bwana hii Simba inatisha.
Hawaelewi.
Siku ile katika mtu ambaye alipata wakati mgumu ni Diarra. Alitoa michomo mingine mpaka na mikono, mingine na miguu, mingine na kichwa.
Ni kweli mchungaji, wale wachezaji wa Simba Young Africans wanaanza?
Nani?
Wale wachezaji wa Simba tuwachukue akina Libasse, akina Aura, tuwalete Young Africans pale, wanaanza first 11.
Yaani sio wale tu. Hata Kibabage anaanza. Sasa Kibabage kitu kilichoonyesha siku ile ni cha peke yake Kibabage. Sasa nani alimkochi siku ile? Unajua Kibabage siku ile ilikuwa kazi yake yeye ni kupanda. Alafu Shabalala yeye hajawahi kuvuka ule mstari ule. Mpaka mechi inaisha, yeye alikuwa anaishia huko. Hajawahi kuvuka ule mstari. Kwa kasi, kwa sababu Yanga tulikuwa tunakabia juu. Muda wote tunakabia juu na emea juu. Kwa hiyo ikafikia hatua sasa. Unajua Jobu ana akili, akaona hii mechi taadhirika. Nini nimeumia. Kocha anamlazimisha endelea, akamwambia mimi nishaumia, nishakwambia nishaumia. Kasisi iwezi. Kwa hiyo angebidi kuadhirika siku ile.
Kwa hiyo ni kweli wanaanza, wanaweka bench kwa Young.
Wale wote mpaka Kibabage anaanza. Sio Kibabage tu. Wakina Rusha ni nao.
Jobu na Baka wana
Kwanza kwa kocha Simba wa Yanga kuja kuingia pale ni huyu mmoja tu peke yake.
nani?
Yule nani unamuita nani? Anayefunga hivi. Mimi ndo namkubali sana yule.
Anafunga?
Domaro sio anamuita Domaro.
Damaro.
Yule ndo mchezaji Yanga.
Ndio anaanza Simba.
Ndo anaanza. Lakini yule mwingine yule kama Molinga, nani yule?
Ila
Yule na Dopu sijui kama Molinga yule ana lolote. Hamna mchezaji pale.
Kwa Debu ni mwalimu.
Hamna lolote. Huyu mwingine Prince mtoto wa mfalme kama kawaida yake speed tu. Nafasi 20 zote anakosa wala hana shida. Mchezaji ni yule anayekwambia alifunga nani? Aliyefunga mwenye rasta yule. Huyo Domaro huyo ndo. Huyo anaitwa Domaro anaitwa nani?
Yule sio
mwenye
Hata jana alifunga goli.
Rasa.
unamzungumzia Buba.
Ndio Buba eh? Ndio mwenye rasta huyo. Basi huyo ndio mchezaji angafika peke yake pale mbele nakwambia. Wengine hao wote bahatisha ndurute wote hao unaona. Mimi sikwambia hata wale mwanzo wao ondoka nikwambia hapa hamna wachezaji. Yeye Yanga aliwatoa kwa watoa kwa mkopo. Sio watoa wote. Mchezaji unamjua tu siku ya kwanza unaona mchezaji au sio mchezaji.
Engineer amewapiga.
Kupigwa.